Yeah, karibu mwanamichezo, tuzungumze michezo. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV. Nikuhakikishie tu kwamba burudani ya NBC Tanzania Bara siku ya leo inaenda kurejea baada ya mchezo mmoja ambao utafanyika katika dimba la KMC Complex, ambapo utawakutanisha klabu ya wananchi Young Africans dhidi ya Kagera Sugar wanamkurukumbi hawa, mchezo ambao unatarajia kufanyika majira ya saa 10 hapo KMC Complex. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea head to head ya michezo mbalimbali ambayo yameweza kukutana baina ya klabu ya wananchi Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Matokeo yalikuwaje? Lakini pia nitaweza kupitisha kwenye mechi tano za ligi ambazo wananchi Young Africans waliweza kucheza, matokeo yao walipata vipi, lakini pia nitakupitisha kwenye mechi tano za mwisho ambazo Kagera Sugar wameweza kucheza, matokeo yao yalikuwa vipi, ili uweze kujua kwamba zinaenda kukutana timu mbili kwenye michezo ambayo waliwahi kukutana, matokeo yalikuwa vipi. Lakini kabla sijakupitisha huko, nataka kidogo nikupitishe namna msimamo wa ligi ulivyokuwepo. Tunakumbushana tu kwa sababu ligi ndio imerejea na lazima tukumbushane kwamba kwenye msimamo wa ligi nani anaongoza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Namba moja pale yuko mnyama Simba ambaye yeye amecheza michezo 15, ana alama zake 40. Namba 2 wako wananchi Yanga Sports Club ambao wao pia wamecheza michezo 15, wana alama 39. Hapa tofauti ni alama moja. Kama leo wananchi Young Africans watafanikiwa kushinda kwenye mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, basi anaenda kumshusha mnyama mkali, mnyama Msimba, ambaye tofauti itakuwa ni alama 2 kama atafanikiwa kushinda kuvuna alama 3 dhidi ya Kagera Sugar. Namba 3 wako Azam FC. Hawa Azam wamecheza michezo 16, wana alama zao 39. Nambari 4 wako Singida Black Stars, wao wamecheza michezo 16, wana alama zao 33. Namba 5 wako Tabora United ambao wao wamecheza michezo 15, wana alama zao 25. Na siku ya kesho Tabora naye ana kibarua kizito cha kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba huko mkoani Tabora. Namba 6 wako Fountain Gate ambao wao wamecheza michezo 16, wana alama zao 20. Nambari 7 wako Mashujaa FC ambao wao wamecheza michezo 16 na alama zao 19. Nambari 8 wako JKT Tanzania, wao pia wamecheza michezo 16, wana alama zao 19. Nambari 9 wako Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 16, wana alama zao 19. Nambari 10 wako KMC FC Wanakino Boys, wao wamecheza michezo 16, wana alama zao 19. Nambari 11 wako Coastal Union wana Mangush hawa wakiwa wamecheza michezo 16, wana alama zao 18. Nambari 12 wako Wauaji wa Kusini Namungo Football Club ambao wamecheza michezo 16, katika michezo 16 wamevuna alama 17 pekee. Nambari 13 wako Tanzania Prison au wanajelajela, nao pia wakiwa wamecheza michezo 16 na wana alama zao 14. Nambari 14 wako Pamba Jiji ambao wao wamecheza michezo 16, wana alama zao 12. Nambari 15 wako Kagera Sugar ambao wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama zao 11, na siku ya leo wana kibarua kizito dhidi ya wananchi Young Africans ambao wao wanahitaji kukaa kileleni pale, manake tofauti ni alama moja tu, lakini wao Kagera Sugar wakiwa wako nafasi ya pili kutokea chini wakiwa wamecheza michezo 15 na alama zao 11. Nambari 16 wako Ken Gold FC ambao wao wamecheza michezo 16, katika michezo 16 wamevuna alama 6 pekee, na tunajua kwamba kwenye dirisha dogo la usajili hawa wameweza kusajili wachezaji kama 22 hivi ili kuweza wenyewe wanaweza kusema kwamba kikosi cha uokoaji wapo kwa lengo la kuibakisha timu ya Ken Gold FC. Bila kusahau unapewa nguvu na maji ya GSM. Boss kasema tukate kiu na maji ya GSM. Bila shaka kwa hali ya Dar es Salaam ilivyo joto jingi, basi wewe fika kwa Mangi mwambie nipatie maji ya GSM. Na kama ukijisikia mnyonge mnyonge, pia kuna energy ambayo inaitwa G-Boost. Chukua energy ya G-Boost, kata uchovu wako kupitia G-Boost. Basi moja kwa moja nikupitisha kwenye michezo mbalimbali ambayo wananchi Young Africans waliweza kukutana na Kagera Sugar. Matokeo yalikuwaje? Basi utayapata hapa ili uweze kupata mtazamo kwamba mechi kati ya Kagera Sugar na Young Africans wanavyokutana hali inakuwaje, basi utajua hapa. Tunaanza mchezo ambao ulifanyika siku ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022. Wananchi Young Africans wakiwa nyumbani walifanikiwa kushinda magoli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, akachukua alama tatu muhimu, lakini pia akaweza kuondoka na clean sheet katika mchezo huo. Baada ya mchezo mwingine ambao ulifuata ulifanyika siku ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2022, huo huo Kagera Sugar akakubali kichapo cha bao 1-0 wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Unaweza kuona hapa wananchi Young Africans waliweza kuondoka na alama tatu muhimu, lakini pia wakaondoka na clean sheet. Mchezo mwingine ukafanyika siku ya tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2023 ambapo wananchi Young Africans walitembeza kichapo kizito cha mabao 5-0 dhidi ya Kagera Sugar wanamkurukumbi. Waweza kuona kwamba huo ni mchezo wa tatu wananchi Young Africans wanaondoka na clean sheet. Kwa hiyo walishinda mabao 5 wakachukua alama zao tatu pamoja na clean sheet. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024 ambapo Kagera Sugar wanamkurukumbi wakiwa nyumbani wakafanikiwa kuvuna alama moja, manake baada ya dakika 90 kumalizika hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kupata mabao kwa mwenzake. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2024 ambapo wananchi Young Africans walipata ushindi mwembamba wa goli 1-0. Baada ya dakika 90 wananchi Young Africans wao wakaondoka na alama tatu muhimu pamoja na clean sheet. Mchezo wa mwisho ulifanyika siku ya tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2024. Hapa wananchi Young Africans wakaondoka na alama tatu muhimu ambapo wao walishinda mabao 2-0. Hiyo ni tathmini ya michezo sita ya mwisho ambayo waliweza kukutana kati ya timu ya Kagera Sugar dhidi ya wananchi Young Africans. Kiufupi tu kwamba Kagera Sugar na wananchi Young Africans jumla ya michezo ambayo wameweza kukutana kama michezo 10 hivi. Katika michezo 10 hiyo wananchi Young Africans wao wameshinda mechi 7 na Kagera Sugar ameshinda mechi 1 na draw zimetoka draw katika michezo miwili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kagera Sugar ana mwendelezo mzuri, unaweza kusema ni underdog kwa upande wa wananchi Young Africans, kwa sababu katika michezo 6 ya mwisho yeye hajaweza kuvuna alama hata moja, lakini pia wananchi Young Africans wameweza kuondoka na alama zote tatu kasoro mchezo mmoja tu ambao waliondoka na sare ama suluhu ya bila kufungana. Sasa ngoja nikupitishe kwenye michezo mitano ya mwisho ambayo wananchi Young Africans waliweza kucheza, matokeo yao yalikuwaje? Hizi ni mechi tano za mwisho, hatujachanganya na zile ambazo wananchi Young Africans wameweza kucheza katika mashindano ya kimataifa ambako huko wao wameshaondolewa. Mechi tano za mwisho ambazo wananchi wamecheza, tunaanza na ile ambayo walicheza na Fountain Gate. Wananchi Young Africans wao walifanikiwa kushinda mabao 5-0, lakini pia wakacheza na Dodoma Jiji wakaondoka na ushindi wa mabao 4-0, lakini wakacheza na Tanzania Prison wakashinda mabao 4-0, wakacheza na Mashujaa wakashinda mabao 3-2, lakini mchezo mwingine wakacheza na Namungo ambapo wananchi Young Africans wao wakaondoka na ushindi wa mabao 2. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye mechi tano za mwisho za ligi ambazo wananchi Young Africans waliweza kuzicheza wamefanikiwa kuvuna alama zote 15, maana hawajapoteza katika michezo yao mitano ya mwisho ya ligi, isipokuwa tu waliondokewa na clean sheet katika mchezo wao dhidi ya Mashujaa FC na goalkeeper alikuwa Komen Abubakar Komen. Hiyo ni michezo mitano ya mwisho ambao wananchi Young Africans waliweza kuicheza. Sasa ngoja tukaangaze mechi tano za mwisho ambazo Kagera Sugar waliweza kuzicheza, matokeo yao yapoje? Kagera Sugar amepoteza dhidi ya Azam FC chuma 1-0, lakini pia ametoka draw ya mabao 1-1 dhidi ya Mashujaa, lakini pia ametoka sare ya bila kufungana dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia akatoka tena sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Namungo Football Club kutoka pale mkoani Lindi, kipenda waite wauaji wa Kusini, lakini pia akapokea kichapo cha mabao 5-2 mbele ya mnyama Simba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hawa wanamkurukumbi kipenda waite Kagera Sugar katika mechi tano zao za mwisho Hawajafanikiwa kushinda mchezo wowote, lakini wamefanikiwa kuvuna alama 3 pekee kwa sababu wamedraw na wamesare michezo mbalimbali, kuwepo na Mashujaa, akawepo na Tanzania Prison, lakini pia na Namungo. Kwa hiyo unaweza kuona namna michezo ilivyokuwepo kwamba kwenye mechi 5 za mwisho wananchi Young Africans wao wameweza kushinda michezo yote, lakini kwa upande wa Kagera Sugar hawajashinda mchezo wa aina yoyote, lakini pia wameweza tu kutoa sare. Nini maoni yako kuelekea kwenye mchezo huu ambao siku ya leo utafanyika katika dimba la KMC pale Mwenge jijini Dar es Salaam? Je, wananchi Young Africans leo wataingia kileleni chini ya kocha Sead Ramovic, mzee wa gusa chia, twende kwao. Lakini pia wanamkurukumbi wao wanataka kujingatua kutoka kule chini, manake wao wameshika nafasi ya pili kutokea chini, manake chini pale wapo Ken Gold, wao wako juu ya Ken Gold pale, au sio bwana? Kwa hiyo nini matumaini yako? Je, wananchi Young Africans wataondoka na alama tatu muhimu siku ya leo ama ni vipi? Basi tupia comment yako hapo chini. Jina langu ni Maunga Junior. Ukinikosa hapa Mpenja TV unanipata pale Instagram, natumia jina hilo hilo @official Maunga Junior. Kikubwa usisahau subscribe, kushare, kulike pamoja na ucomment. Bye bye.